Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika ulimwengu wa kimitandao, na leo bwana tuko na moja kati ya mwanadada ambaye huyu bwana yeye anapenda kujiita dada wa taifa, lakini idadi kubwa watu wamekuwa ikimjua kwa jina la Mange Kimambi, ambaye of course amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamebobea katika kuhabarisha, kutoa news ambazo zimekuwa zikihusiana na macelebrity wakubwa, haswa zile ambazo mimi napenda kuziita ziko behind the scene, yani ambazo ziko nyuma kwanza ya pazia na idadi kubwa watu hawajaweza kuzijua au kuziweza kuzishtukia. That's why tumekuwa tukiwa na kiachia connection mbalimbali kuhusiana na macelebrity wakubwa ambao hii bwana kwake anaitumia kama advantage ya kuweza kuokota maokoto mengi, lakini pia ni namna fulani kama ya kuweza kuwakumbusha ama celebrity kwamba kuna namna ambavyo vitu fulani hawatakiwi kuweza kuvifanya kwa sababu at the end of the day hakuna siri hapa duniani. So imekuwa ikiwa kosti sana na mwisho siku kuwaletea trouble ambazo zimekuwa ni kubwa sana kila siku. So changamoto ambayo imeweza kutokea imekuwa ni gumzo kweli, na idadi kubwa watu imeweza kushangazwa na hichi kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu kwa kipindi cha muda mrefu bwana amekuwa yuko na vita kali haswa na Diamond Platnumz, ambao hii bwana mara nyingi Diamond Platnumz amekuwa akikasirishwa na vitu ambavyo Mange Kimambi amekuwa akivizungumza, na sio mara ya kwanza. Kipindi ambacho alikuwa anafanyiwa interview pale Wasafi kwenye kipindi cha The Switch katika kipande ambacho alikuwa ana promote album yake inaitwa Four. Kipindi kile aliweza kuweka wazi bwana ni kwamba anachukizwa sana na vitendo pia ambavyo anavifanya Mange Kimambi. Kumbuka kwamba Mange Kimambi ni kama vile sometimes anakuwa anachafua ile brand ya ma artist mbalimbali. So kama anachafua brand ya ma artist mbalimbali ni kitu ambacho kinaleta impact pia kibiashara, kwa sababu idadi kubwa watu bwana sometimes wanakuwa wanashindwa kuweza kufuatilia kazi zako kutokana kwamba kile ambacho ameweza kukiona au kuweza kukisikia kwa mtu kama vile Mange Kimambi, kuweza kuhisi kwamba ni mtu ambaye anakuwa na tabia ambazo sizo, kama vile akiwa amekuvujishia connection na vitu kama hizo. So ni issue ambayo amechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So kwa kipindi cha muda mrefu amekuwa na vita ambayo ni ya chini sana. So kwa hichi ambacho ameweza kukifunguka Mange Kimambi ndio hicho ambacho kimechukua nafasi kubwa. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz ni artist mkubwa sana kutoka hapa 255 na anazidi kukua kwa kasi sana, na hivi rada zake zinasoma yuko kipande cha Zimbabwe akienda kwa ajili ya show yake kubwa ambayo anaenda kuifanya pale, na mwisho siku akitoka hapa anarudi kwenye Wasafi Festival inaenda kufanyika mkoa wa Rukwa Sumbawanga kule. So obviously bwana ni ratiba fulani ambazo ziko tight sana katika upande wake, lakini yupo na mpenzi wake ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course naye ni artist ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya hapa 255, na tumezidi kuona mambo mengi sana ambayo yanakuwa na happen katikati yao, na haya yamezidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli. Kumbuka kwamba hawa watu wawili bwana wamekuwa katika uhusiano wa kimapenzi baada tu ya Zuchu kuwa undersigned ya record label ambayo Diamond Platnumz anaisimamia kama mkurugenzi, ambayo inaitwa Wasafi Record Label, na hapo ndipo ambapo ule ukaribu wao ndipo ambapo unaweza kuanza na vitu kama hivyo, na hivi sasa nazungumza kama ni watu ambao wako kwenye mapenzi mazito, na Zuchu amekuwa yuko na malengo yake ambayo haya anawishi aweze kutimia kwa namna moja nyingine, kwa sababu anaamini kwamba Diamond Platnumz ni mtu sahihi sana kwake, kutokana kwamba amekuwa akiangalia namna ambavyo amekuwa akitreat familia yake kuanzia mzazi wake ambaye huyu anaitwa Sandra na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote. Nje ya hapo pia amekuwa akiwatreat wazazi wenza ambao alifanikiwa nao kupata watoto. Nikimzungumzia mtu kama Zari the Boss Lady ambaye ana watoto wawili na Diamond Platnumz ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, lakini pia mtu ambaye anaitwa Tanasha Donna ambaye anapatikana nchini Kenya pale, ambaye huyu pia ana mtoto mmoja na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Naseeb Junior. Wote wamekuwa wakipata treatment ambayo ni high class na watoto zao wamekuwa wakipata treatment ambayo hali ya juu, na hiyo yote ndio ambayo imezidi kumfanya pia hata Zari the Boss Lady kuweza ku appreciate, kuweza kumkubali sana Diamond Platnumz na kuweza kumuita ni baby daddy wake, na amekuwa akimtetea mara kadha wa kadha akiamini kwamba huyu ni mwanaume sahihi sana, japokuwa yeye aliweza kupoteza nafasi kipindi cha nyuma ambacho alikuwa naye na vitu kama hizo, na huenda pia kwa sababu haikupangwa, na huenda kama angeendelea kuwa naye basi asingekuwa Diamond Platnumz mkubwa kiasi hichi kama ambavyo aliweza kuachana. So hapo ndipo ambapo Zuchu amekuwa akipata mafunzo makubwa pindi ambapo anaona Diamond Platnumz anazidi kutekea familia yake katika level ya hali ya juu. Kwa amekuwa akichukua advantage hiyo kupigilia misumali kuweza kumhitaji Diamond Platnumz bwana aweze kumpatia watoto, lakini pia nje ya kumpatia watoto aweze kuhakikisha basi anatimiza ndoto yake kubwa ambayo amekuwa akiipigania kwa kipindi cha muda mrefu, kuweza kuhakikisha kwamba anapata ndoa na yeye aweze kuolewa na Diamond Platnumz, awe mke wa kwanza wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz hajawahi kufunga ndoa wala kuoa since ambapo ameanza muziki wake mpaka hivi sasa.
2009 akiwa na miaka 20 mpaka right now akiwa na miaka 35. So ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli mpaka hivi sasa na kuweza kuwashangaza idadi kubwa watu kwa hichi ambacho ameweza kukifunguka Mange Kimambi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni issue ambayo inachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na inazidi kuwa gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana inaiangalia katika namna ambayo imekuwa ni ya kitofauti sana. Nakumbuka kadri siku ambavyo zinazidi kwenda ndivyo ambavyo mambo mengi yanazidi kuibuka. Kumbuka wiki iliyopita tu Diamond Platnumz alikuwa kwenye kikango kizito sana cha kuweza kuchekwa, kuweza kutupiwa maneno makali na watu wengi, hasa fans wake, kwa kuweza kumhusisha na skendo ambazo zinamhusu Puff Daddy au P Diddy au Sean au Sean Diddy Combs, ambaye huyu bwana amechukua nafasi kubwa sana kwa kipande cha duniani kote, naweza nikazungumza baada ya kuweza kuonekana kwamba ni mtu ambaye anajihusisha na biashara za kingono, kuweza kulawiti na vitu kama hivyo, so ikawa ni gumzo sana. Lakini kwa hichi ambacho Mange Kimambi ameweza kufunguka bwana, ameweza kudai kwamba Diamond Platnumz hawezi kuweza kumuoa Zuchu, ni kama vile tu yupo naye kwa kipindi cha muda kuweza kuendelea kupunguza zile labda hamu zake na vitu kama hivyo, lakini kumuoa ni swala ambalo ni gumu sana. That's why amekuwa akimpiga chenga kwenye masuala ya kumpatia watoto, kwa sababu imepita miaka kadhaa takriban miwili tokea wimbo huu wa Zuchu uanze kuimbwa mbele ya Diamond Platnumz kila mara, iwe stejini na sehemu tofauti tofauti, akidai kwamba anahitaji kuweza kupata watoto, lakini bado imekuwa ni hola, haijaweza kutimia hiyo ndoto. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.